Bila shaka mandhari haya kwenye eneo hili la Kerugoya, jimbo la Kirinyaga, ni ya kupendeza. Kinaya ni kuwa Catherine Lisa Wangari Mwangi mwenye umri wa makamu na mkazi wa eneo hilo anapitia hali inayokinzana na mandhari hayo. Huenda hutaamini kuwa mama huyu anayeishi katika chumba hiki cha kukodi alikuwa mwanabiashara mashuhuri aliyemiliki gari wakati wachache waliozimiliki walisifika. Hata hivyo, tarehe 26 mwezi Juni mwaka 2001 ndipo mambo yalimwendea kinyume.
Kaona mama alikuwa na nguo za polisi akatoka, akaniambia ni mimi wanataka.
Maafisa walimfikisha katika kituo cha polisi cha Karatina na kumwamuru kuandika taarifa kuhusu aliko mhalifu aliyeunda pesa bandia, habari ambazo Lisa anadai hakufahamu.
Wengine wakanishika miguu na mwingine akanipigilia chupa ina vaginal private parts.
Alidhani ulikuwa mwisho wa mateso, lakini haikuwa hivyo. Machozi hayakuwagusa maafisa hao wa kiume ili wamwonee huruma.
Hii chuma ikawekelewa hapa na ingine hapa. Sasa mimi nikawa nimeshikwa na nini na hiyo mikanda, sasa wakaanza kunipiga huku na mgongo na kwa nini miguu.
Lisa anadai kufikia hapo alikuwa hoi bin taabani.
Wakinitoa huko sikuwa naweza kuenda, ni kushikiliwa, nilikuwa nimeshikiliwa na tuna wao.
Ijapokuwa alivuja damu vibaya kutokana na mateso, hawakumpeleka hospitalini. Anadai alidhulumiwa hivyo kwa wiki 2 kabla ya kuhamishiwa Kiganjo na kupelekwa kwenye rumande ya King'ong'o mjini Nyeri kusubiri kutajwa kwa kesi yake, huku akionywa vikali dhidi ya kutaja iwapo alidhulumiwa. Daktari wa seli hizo alitambua Lisa alikuwa na majeraha mabaya ya kukatwakatwa kwa chupa iliyovunjikia katika sehemu zake za siri na kuamuru apelekwe hospitalini. Siku chache baadaye kesi yake ilitajwa mahakamani na alikuwa na sababu ya kutabasamu kwani aliwachiliwa.
Walisema ati hao walikuwa wanatoa ushahidi ndio walikuwa wastakiwa, ati na hiyo kesi haikuwa na msimamo pande ya polisi.
Hata hivyo, lilikuwa tabasamu la muda, kwani ulikuwa ndio mwanzo wa safari ndefu ya kutafuta matibabu ghali kutokana na kudhoofika kwa afya yake kwa unyama aliyokuwa amepitia mikononi mwa polisi. Na hali ilipozidi hali, akaliuza gari lake ili kufanyiwa upasuaji kwenye sehemu zake za siri zilizokuwa zimeharibiwa vibaya. Hata bwana aliyekuwa amepata naye mtoto hangeweza vumilia.
Huyo tulikuwa tunakaa naye aliniwasha sababu ya kuona siponi, yani alilose hope na mimi.
Machozi yalimtoka kila alipotusimulia aliyomsibu, kuashiria kuwa miaka 11 iliyokuwa imepita tangu atendewe unyama huo haikuwa imefuta machungu yanayoambatana na kumbukumbu hizo moyoni mwake. Lisa alipiga moyo konde na kuishtaki serikali, kwani waliomdhulumu walikuwa maafisa wa serikali, yaani polisi. Japo hatukuwepo kushuhudia yaliyotokea wakati ule, ushahidi uliotolewa mahakamani ulitosha kushurutisha mahakama kuagiza Lisa kulipwa fidia.
Nilipwe 7 million.
Sasa pesa hizo zimefika shilingi milioni 9, kwani huongezeka kwa kiasi fulani cha riba kila mwaka. Miaka 2 baadaye anakabiliwa na kizingiti kingine na bado hajalipwa fidia.
Wakili wangu ndiye alikuwa ananisungusha, alikuwa ananiambia ati hiyo baadaye kasa kuniambia ati kuna hongo anaitishwa kwa Attorney General ya 300,000. Sasa akaniambia ati kabla ya kupeana hizo pesa kuna agreement tutaandikania. Akasaini na mimi sikusaini. Ndio sasa akaanza kuniandikia hizo message nimekuonyesha.
Ni arafa zinazomtaka kukubali mfumo fulani wa kugawana fidia yake na wakili. Tulisoma baadhi. Wewe unasherehekea makaratasi ukifikiri ni pesa. Dunia ni safari na huenda ukatoka sufuri ukaachia wenye matumbo wapore. Fanya bidii tupate pesa hizi kabla ya Krismasi. Tulithibitisha alipokea arafa hizo kati ya tarehe 10 na tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka huu, wiki 2 tu baada ya kupokea hati alizostahili kutia sahihi kutoka kwa wakili wake. Ujumbe huu aliotumiwa na wakili huyo ulithibitisha zaidi. Unirudishie makaratasi ikiwa na sahihi au bila. Ujue hata kama ni wewe uliumizwa, hiyo mamilioni ya pesa ni mimi nilitafuta kwa nguvu, research, ujuzi na masomo. Na hiyo italipwa. Tulimfikia wakili huyo kupitia nambari iliyotuma jumbe hizo ili kuthibitisha madai hayo.
Hiyo mambo sitaki kuongea kwa simu.
Wakili anatoa ushauri kwa waliowahi kupitia hali kama ya Lisa.
Kwa ofisi ya mkuu wa sheria Hakuna pesa zozote ambazo wanafasiwa kuitisha ili watoe zile pesa ziliamuliwa na koti. Serikali huchukua muda kulipa pesa ambazo zimeamuliwa na koti zilipo mtu. Akuje ama aandike barua kwa chama cha wanasheria, kwa Law Society of Kenya, aandikie chairman aseme kwamba jina langu ni fulani na kesi yangu ni fulani na wakili wangu ni fulani na niko na hii kesi ambayo imekaa sana.
Ni fedha ambazo iwapo Lisa atazipata anadai ataweza kushughulikia matibabu yake, kwani amekuwa mteja wa kila siku hospitalini, ikizingatiwa kuwa hawezi kutembea au kufanya kazi yoyote kwa zaidi ya saa, pamoja na kuwashughulikia watoto wawili wanaomtegemea.
Kumsaidia kikukula chakula yake, hata kumlipia nyumba, mambo yake yote, hata akiwa mgonjwa.
Ukosefu wa hela umemlazimu Lisa kuwakodishia wanawe chumba hiki ambacho hakina madirisha. Na kwa mujibu wa wakili, ni wengi wanaopitia hali kama alizopitia yeye, lakini wakakosa kupiga ripoti kwa sababu ya woga. Hata hivyo, wakili anasema kuwa hilo sio suluhu, kwani mficha uchi hazai. Daniel Mule nikiripotia makala ya Msumeno wa Sheria kutoka eneo la Gathambi, eneo la Kerugoya, jimbo la Kirinyaga.